Naam, mtazamaji, karibu tena. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa ndani ya ukumbi tukisikiliza kauli ya bunge la kaunti ya Kericho baada ya kuazimia kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti ya Kericho Dr. Eric Mutai kutokana na mashtaka na tetesi kadha wa kadha. Tutakuwa tunazungumzia tetesi, baadhi ya tetesi ambazo zinamkabili, na kama unavyoona picha za moja kwa moja, utaratibu bado ukiwa unaendelea kufuatwa pale kabla ya mwakilishi wa eneo la Sigowet ambaye ndiye aliwasilisha hoja hiyo katika bunge la kaunti tarehe 2 Oktoba mwaka 2024 wakati gavana huyo akibanduliwa mamlakani na bunge la kaunti. Lakini leo ana fursa ya kuanza kusikiza ubishi na tetesi kikamilifu, kwa sababu siku ya kuondolewa mamlakani huko katika bunge la kaunti gavana Eric Mutai alisusia kufika katika vikao kutoa utetezi wake na badala yake kupeleka mawakili wake wakiongozwa na wakili Katwa Kigen. Bwana Kawive, moja ya mashtaka ambayo yanamkabili ni mashtaka ambayo alizuka tokea mwaka 2023 nafikiri Agosti. Wakati huo kukiwa na shughuli ya kuchangisha pesa ambazo zilikuwa zisaidie waathiriwa ajali mbaya barabarani, ajali ya basi ambayo iliua watu kadhaa, na sasa familia zikawa zinalia fidia. Bunge la kaunti linasema kwamba shilingi milioni 13 zilikusanywa katika harambee na nyingine zikawa zimetengwa na serikali ya kaunti inayoongozwa na gavana Mutai, lakini fedha zile hazikuwafikia wananchi. Naibu gavana wa kaunti ya Kericho akawa ni pamoja na viongozi wengine wakawa ni wenye kutoa tetesi, naibu gavana akiwa anafahamika kama Fred Kirui na baadhi ya maafisa wa kaunti wakisema kwamba kumekuwa na ubadhirifu wa shilingi milioni 13.6. Inatushangaza basi kwamba ni tetesi ambazo zilikuwa kwa muda mwaka uliopita na sasa zimejitokeza tena, kama alivyotaja spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kwamba ni baadhi ya yale masuala ambayo yatakayo yanazingatiwa katika hoja hii ya kumuondoa mamlakani. Nipe kauli yako kuhusiana na ubadhirifu wa fedha katika kaunti.
Kwanza kaunti, serikali za kaunti zimeundwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wamefikiwa na serikali kwa masuala ya maendeleo, kwa masuala ya kusaidika kwa mambo ambayo yanawafikia. Hapo awali kulikuwa na shida kwa sababu serikali ilikuwa serikali ya Nairobi. Ikakuwa kwamba kutoka Kenyatta alivyovunja serikali za mikoa 1964 mpaka 2010 kumekuwa hakuna njia ya wananchi wenyewe kuangalia masuala ya maendeleo katika maeneo yao. Kwa hivyo unapokuwa county governor sasa hivi, kile kitu cha maana sana ambazo unafaa kuangazia ni kufikia wananchi kwa mahitaji yao ya kimsingi, ya kimaendeleo na yale mahitaji ambao wananchi wako nayo katika maeneo hayo. Kwa hivyo kama kumekuwa na ajali na wananchi wamechangisha pesa, kaunti imetenga pesa kiasi fulani ili kuhakikisha kwamba wananchi hao wamepata fidia kwa urahisi, wasikuwe wanafuata mbali, wasikuwe na wewe ambaye umepewa jukumu la kulinda mali ya wananchi ya eneo hiyo, unakuwa kwamba ukipata hizo pesa ama ukipata hizo pesa zinapotea, hazionekani mali ziko, na watu wako ambao unafanya kazi nao, deputy governor na wafanyikazi wa county wanatoa tetezi.
Naam.
Unajua hiyo ni kumaanisha kwamba hata wewe watu ambao unafanya kazi nao hawana imani na wewe, na inamaanisha kwamba una tabia ambazo hata wenzako ambao unashughulika na wao hawazipendi.
Hawana imani na wewe. Naam, naam.
Kwa hivyo hiyo kwanza ni jambo nzito sana kwake mwenyewe. Kama pesa zimechangishwa na umma, ni harambee, pesa zinachangishwa na wewe kama governor unaongeza zingine alafu zote zinapotea.
Naam. Naam, naam.
Ai, hata sijui tunazungumzia.
Naam. Bila shaka ni kesi ambayo bila shaka nafikiri tutasikiza undani zaidi, lakini si gavana wa kwanza kuondolewa mamlakani na bunge la kaunti, japo seneti inaweza ikamuokoa kama ilivyofanya hapo awali kuhusiana na gavana Kawira Mwangaza na wengine ambao pia walipitia mchakato huu. Lakini ikumbuke kwamba tangu kuanzishwa ama kuanza kutekelezwa kwa serikali za ugatuzi, kuna baadhi ya magavana ambao wamepitia mkondo huu huu na kuondolewa mamlakani. Ferdinand Waititu, Gideon Mbuvi Sonko, sasa hivi tukimzungumzia alikuwa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Mahmud, ambaye baadaye alikwenda mahakamani kuzuia kuondolewa kwake, lakini Seneti pia ilimuondoa. Tumzungumzie Kawira Mwangaza ambaye hatimaye baada ya mafikiri mara ya tatu, zoezi la tatu la bunge la kaunti kumuondoa, hatimaye seneti ikaungama kwamba ana makosa na kwamba alipatikana na hatia, vitu ambavyo pengine hakustahili kutekeleza, japo amekwenda mahakamani kuzuia hatua hiyo ya kuondolewa mahakamani. Bila shaka kuna hali ya mshike mshike. Kwa gavana Eric Mutai pia ni hivyo. Kitu kinachoshangaza wengi ni kwamba ofisi ya gavana wa kaunti, serikali ya kaunti na ofisi ya gavana, mtu akiitazama atachukulia ni ofisi ambayo ni rahisi kwa utekelezaji. Kwa sababu gani? Katika masuala ya utungaji sheria, matumizi ya fedha, unaliachia bunge la kaunti linakusaidia. Katika masuala ya utekelezaji katika ngazi za juu, unaachia mawaziri. Sasa hivi utakuta kwamba gavana hastahili kukabiliwa na mashtaka kama yale, kwa sababu inaonekana basi ana mwingiliano wa majukumu mengine ambayo hastahili. Ukimwangalia gavana ni mtu ambaye pengine cheo chake ni cha mtu ambaye anashikilia tu serikali ya kaunti. Kwa hivyo ni vigumu kuelewa kwa nini gavana anajikuta katika mashtaka kama yale, ubadhirifu wa fedha, masuala ya kudhalilisha bunge la kaunti au wawakilishi wodi, masuala ya kudhalilisha wafanyikazi, iwe ni mapendeleo ya kuajiri na kadhalika. Na pia kwa gavana Mutai ukisikiza pia kuna tetesi za dhulma za kingono. Kwa hivyo unashangaa inakuwaje gavana anajikuta katika matatizo kama yale.
Dhidi ya dhuluma za kingono dhidi ya wafanyikazi.
Nafikiri.
Kwanza lazima kwanza tuelewe utendakazi wa kaunti unakwenda vipi. Kama gavana ndiyo kiongozi mkubwa wa kaunti, yeye ndio kona uwajibikaji wa tuseme wa kwanza, kwa sababu yeye ndio anapigiwa kura, yeye na deputy wake, ili waweze kuhakikisha kwamba kaunti imesimamiwa vizuri. Kwa hivyo kuna uwajibikaji mkubwa. Lakini katika utendakazi wa kaunti kuna vyeo vya wafanyikazi. Kuna wale mawaziri wale wanaitwa CCM ama County Executive Committee Members ambao wanakuwa ni kama wanasimamia vitengo mbalimbali vya serikali.
Naam. Naam. Na idara tofauti.
Na pia kuna chief officers ambao ni afisa wa utendakazi wa kaunti ambao wako na bajeti, ambao ni wao huwa na jukumu la kuhakikisha kwamba bajeti ya tuseme kitengo cha ama department fulani, tuseme ya health ama nini, ile bajeti iko pale, wao ndio hutengeneza, wao ndio huunda hiyo budget, wao ndio huenda kutetea kwa governor, wao ndio upea governor mpango wa kiserikali katika department hiyo kufuata manifesto ya governor. Na pia ni wao wanafaa kuwajibika kwa county assembly kueleza kwamba utendakazi uko vipi au maofisa wote wako. Kwa hivyo ukitoka kwa chief officer uende kwa CECM, uende kwa governor, ikuwe governor ndio kuna makosa. Hiyo inamaanisha kwamba governor katika kaunti hiyo, hao watu wawili ambao wako katikati yake na rasilimali za kaunti ambao ni ECM na chief officer, hao ni hawafanyi kazi ama amechukua kazi zao, yeye mwenyewe ndio anafanya. Yeye mwenyewe ndio anasema tutafanya hivi, nataka pesa hizi, anapewa kwa sababu ako na nguvu, ako na appointing power. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu kama huyo hata ule mpango wa kaunti wa utendakazi wa kaunti ameuharibu. Imekuwa yeye ni kama yeye ndio mwanzo na kama yeye ndio mwisho. Na jambo hilo ndio tulikataa kama kwa katiba, tukasema hatutaki mtu ambaye anakuwa ni kama Mungu, huwezi fanya kitu hata ikiwa kwa mpango kwa sababu hajasema. Na utendakazi wa kaunti una njia zilizopangwa kwamba tunasema kama ni project lazima wananchi wachangie, waseme wanataka project gani. Public participation.
Naam. Sasa sikiza basi. Katika baadhi yanayomkabili gavana Dr. Eric Mutai, kulingana na mashtaka ama hoja iliyowasilishwa na mwakilishi wodi wa Sigowet ward Bwana Kiprotich Rogoni, ni kwamba kulikuwa na kutoa ajira isivyostahili au bila kuzingatia sheria katika serikali ya kaunti.
Anaamka tu asubuhi anaajiri watu.
Naam, naam. Halafu pia kukawa na kuondolewa ama kufutwa kazi kwa watu bila kufuata kanuni au sheria au kimapendeleo.
Sasa wanawafuta vipi?
Tatu,
Na kuna county public service board.
ndio hivyo nafikiri ulivyokuwa ukizungumzia kwamba saa nyingine gavana anajisahau kwamba anajipa majukumu kuliko vile inavyostahili. Ndio amechaguliwa na wananchi pamoja na naibu wake, lakini pengine anajikuta katika hali ya kutafuta ukubwa zaidi ili kuonekana kwamba utendakazi wake ni mkubwa zaidi ilivyoandikwa kikatiba. Tatu ni kwamba amelazimisha baadhi ya wafanyikazi Kuondolewa kutoka idara moja hadi idara nyingine. Sijui anazingatia sheria ya aina gani ama kitu kama hicho. Pili, kwa kimombo wanasema gross violation of the Integrity and Leadership Act. Halafu kuna mambo mengine kwamba ameshutumiwa nayo kwamba siku ya pili tu baada ya kuapishwa aliweza kukusanya wananchi na kuweza kuingia ama kuvamia shamba la kibinafsi, shamba ambalo linamilikiwa na Bwana Josiah Kiplangat Kogo katika mji wa Kericho. Wale waliohusika katika uvamizi waliweza kuvunja ua na kadhalika. Philip Rono ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kericho pia amesema kwamba amemshutumu gavana Mutai akisema kwamba amehusika katika utendakazi duni. Kimsingi ni kwamba ameshindwa kukusanya fedha zilizotarajiwa kukusanywa katika bunge la katika serikali ya kaunti ya Kericho ambazo ni shilingi bilioni 1.2 kama alivyoahidi, na badala yake kukusanya shilingi milioni 399. Kwa hivyo kwa njia moja pia wanahisi kwamba ameshindwa na majukumu yake. Sijui kama unaweza kufafanua.
Kwanza kabisa swala la ardhi, aliingia kwenye ardhi ya kibinafsi kufanya. Kwanza lazima tujue kwamba swali la ardhi katika nchi hii iko na kisungumkuti. Kwa sababu kuna watu ambao wako na ardhi ambao walizipata kwa njia ambazo sio sahihi.
Si halali. Naam.
Na saa zingine watu wanafanya siasa na mambo kama haya. Kwa hivyo lazima tukuwe na uchunguzi, tuangalie hii ardhi ambayo alisema ilikuwa ni ardhi ya umma. Ama huyu gavana alikuwa anataka kuirudisha kwa umma. Na kwa nini hakufuata sheria? Kwa sababu kuna njia ambazo unaweza kufuata ili kuhakikisha kwamba umepata hii ardhi. Kwa hivyo kusipokuwa na tetezi kwamba hii ni ardhi ya jamii ama ni ardhi ya wananchi, atakuwa na hatia. Pili, gavana inaposemekana kwamba anawatoa watu kwenye department moja kwenda kwa nyingine, hapo unless tunaona kwamba kuna jambo fulani alikuwa anawakosea watu hawa, gavana ako na ruksa ya kusema kwamba mtu ambaye ni mtendakazi katika department hii aende kwa anaenda kwa nyingine ili utendakazi wake uweze kwenda mbele.
Anaweza kwenda idara nyingine na kadhalika.
Lakini ikifanyika hivyo kwa njia ya dhuluma ama kutoa mtu mahali anafanya kazi mahali ako na specialization kumpeleka mahali pengine ambapo ajui, ili upate njia ya kuingia hapa kuharibu.
Ya kuingiza watu wengine ama njia ya kuingiza watu wengine.
Sasa hapo
Basi unahisi kwamba majukumu yatakuwa mazito kwa bunge la kaunti kuweza kuthibitisha madai haya?
ni vizuri kuthibitisha, lakini kuna kama kwa mfano ukisema kwamba aliwafuta kazi watu kiholela, hiyo sio kazi ya governor kuajiri ama kuwafuta kazi. Kazi yake ni katika kuajiri. Ako na ruksa ya watu wa chief officer na ECM na labda watu wa ofisi yake. Yeye ana nominate, lakini watu hao wanapewa barua na county secretary na County Public Service Board kupitia kwa county secretary. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo unaweza kuona kama aliwafuta wengine kazi bila kufuata sheria. Kwa sababu kama mfanyikazi yuko pale, ukija kama gavana, tuseme hata kama umtaki kama mtu, lazima ufuate sheria.
Naam, huwezi sheria ya kumuondoa.
Huwezi kuamka asubuhi useme huyu mtu aende. Hapana.
Zuia hapo Bwana Kawive, tunakwenda mapumzikoni kidogo, halafu tutaendelea na mazungumzo yako. Pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu yanayoendelea katika bunge la Seneti. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.